Kali, lakini kuna kitu ambacho huwa pengine kwa akili yako mwenyewe unafahamu hichi kitu kingekuwepo, yani hichi kitu hakipo sasa hivi, kingekuwepo mimi NAUDEIZ nisingekuwepo hapa. Kwa upande wako wewe kama wewe, kitu gani ambacho huwa unakikosa kabisa yani kwa package nzima ya muziki wako, kitu gani unakikosa?
Changamoto kubwa sana kwenye muziki yetu hapa mikoani especially ni nini?
Yeah.
Ni production. Unakuta production ni ndogo, au unaweza kukuta producer ni mtata, sio? Lakini vifaa vyake nini? Local. Lakini anaweza kawa pia ana vifaa ambavyo ni vizuri, lakini hana ujuzi, umenisoma.
Local, hana ujuzi. Okay. Katika muziki, amini ya wasanii, huwa kuna inspiration ambazo tunaziamini kwamba bana, mimi bila mtu fulani nguvu yangu itakuwa ndogo ama siwezi kabisa. Kwa upande wako NAUDEIZ, inspiration wako ni nani?
Wasanii wapo wengi kwa sababu mi simpendagi, yani sibezi sana kwenye msanii, huwa napenda kitu kizuri kwa sababu unaweza kumwangalia msanii, unam appreciate akatengeneza kazi ambayo hujai appreciate.
Okay.
Unielewa? Lakini ambao wanafanya vizuri wengi nawaangalia kina Jay Melody, kina Dayo au kina Platform, wote kina Diamond, nawatazama sana na nawaangalia kwa jicho jingine.
Yeah.
Unielewa?
Okay.
Lakini sio kwamba kuna mtu ambaye ananiinspire moja kwa moja, no. Kwa sababu mimi naangalia kazi ndio kitu ambacho na base zaidi.
Unafanya. Okay.
Yeah.
Bana, nikisikiza ngoma zako back to back, ni mmoja kati ya mshikaji ambaye anakuwa in deep sana kwenye love, lakini baadaye kama anaumizwa hivi, kama anajipotezea potezea hivi. Kweli uko wapi? Wewe unaumizwa sana kwenye mapenzi ama
Hapana, kuumiza siumizi, lakini muziki content zile tunaandika kwa ajili ya nini? Mashabiki, kwa sababu ni vitu ambavyo unavyozungumzia sanaa au fasihi, sio? Unaelezea vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii zetu, sio? Unapozungumzia mapenzi, mtu anaumizwa kila siku, watu wengi wanaumizwa, watu wengi wanaenjoy kwenye mapenzi yao, umenielewa? Kwa hiyo tunaandika kwa sababu tuna imani katika ule wakati kuna watu wanaenjoy, kuna watu wanaumizwa. Kwa hiyo kutokana na situation ya mtu atai appreciate ngoma, lakini kuna mtu anaweza kama ameumizwa, lakini ngoma sio ya kuumizwa akaipenda vile vile.
akabeng nayo tu? Okay.
Tunawaimbia mashabiki, sio kwamba vitu ambavyo vinakuwa vimetukumba, no, lakini sometimes vinakuwa vimefanyaje vimetukumba, lakini sio kwa nyakati zote.
Okay. Unadhani kitu gani ambacho wewe ukikipata sasa hivi atakuwa NAUDEIZ ambao jina kabisa limebeba uhalisia wa NAUDEIZ?
Ni fedha tu kaka, kibunda maokoto.
Okay. Kwa maana lugha nzuri, uwekezaji.
Yes.
Okay. Ametokea mtu sasa hivi anawekeza mpunga kwako, but still uko shule, akakwambia bana, wewe NAUDEIZ mshikaji anataka papo kwa papo, NAUDEIZ nimefeel the unachokifanya, so bidi tumwage wino afu tufanye biashara. Oh, utamwambia bana, niache nimalizie masomo yangu, ama bana fresh tu wazazi wangu nisamee kidogo nikamilishe dream yangu?
No, of course mimi saizi nipo mwaka wa mwisho, imesalia miezi kadhaa tu, miezi I think 4 au 5, sio?
Okay.
Kwa hiyo interval ya miezi ambayo imebakia sidhani kama nitapiga chini mambo ya shule, no. Lakini nitajaribu kuongea na huyo mtu ambaye kidogo anataka afanyeje anishike mkono.
Support, yeah.
I think kama ni mwanadamu pia atafanyeje, atanielewa kwa sababu kuna interval ambayo imebakia ni ndogo sana mpaka ni complete masomo yangu.
Atatumia ubinadamu pia. Okay. Okay. Bana, ngoma yako mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi inaitwa Koleza. Koleza ilikuwa ni idea ya nani?
Ya kwangu mwenyewe.
Okay. Mbona kuna story nyingi sana kuhusiana na hiyo ngoma? Ina ukweli gani?
Zile content, nakumbuka kuna time tu nilikuwa na enjoy hivyo moment. So kwa wakati ule no, kuna moment nishapitia ndio maana nikaandika ile Koleza.
Okay. Sasa hivi utesi na mapenzi kabisa unakoleza mzee wangu.
Na koleza tu, muda wa kukoleza tu.
Au sio? Umemsikiliza time yote, huyu anaitwa NAUDEIZ ambaye amesema makubwa. We'll be back after commercial break. Bana Maximuna, mimi ndo naitwa.